Tutamrejeshea Bwana Gaddafi hapa.
Shukran sana msemaji wetu Bwana Suleiman. Ama kwa hakika tumemsikia msemaji wetu unaga ubaga ametueleza yale malengo ambayo tunataka tufanyie ama tusaidiwe na AQ with Youth ambayo inaongozwa na Sheikh Yusuf Abdu na Abu Shuraim pamoja na kamati yao. Bila kupoteza wakati, nitapatia na fursa hii Bwana Saidi atueleze project ambayo tunatarajia kufanya ya kuku, atatueleza kwa zaidi. Shukran.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi naitwa Said Mohamed. Inshallah project yetu ya Changamwe Muslim Youth Group tunapanga kuifanya katika eneo hili. Hii ndio itakuwa project area. Na kama mnavyoona tayari kwa kuna mradi mdogo wa kuku hapo unaendelea wa kienyeji, na kulingana na Mungu akijalia inshallah, ikiwa tutaweza kupata usaidizi huu katika eneo hili, tutaweza kuongeza kidogo, tuweke floor na kivuli ili tuweze kutenga sehemu kando ya kufuga kuku wa broilers, tuweze kuweka eneo hili. Na hapa ni sehemu ambayo tumeipata, itakuwa iko katika usimamizi wetu na itakuwa tunaweza kuangalia kwa urahisi wanyama wakiwa katika eneo hili. Kwa hivyo kwa hayo machache, inshallah tunaomba mufikirie wazo letu na mtutakabalie inshallah.
Alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Leo tuna furaha mpwito mpwito kujumuika hapa Masjid Taqwa Changamwe kwa Hola. Niko hapa mbele yenu ndugu yenu almaruf Gaddafi. Watu wengi wanajua kwa jina la Gaddafi. Mimi kwetu ni kitovu ni huku Changamwe, lakini sana najumuika na For Jesus Aquatics ambayo iko kule sehemu ya Ngomeni. For Jesus Aquatics ambayo katika sehemu ya Ngomeni. Hapa mbele yangu niko na chama cha Changamwe Muslim Youth Association ambao wao pia ndugu zangu wanalia ngoa kama alivyofanyiwa ndugu zetu wa kule Makadara Old Town na Kisauni Barsheba. Wana yao ya kusema ili kusaidiwa katika miradi yao. Bila kupoteza wakati, nitampisha msemaji wetu Bwana Suleiman atujulishe Changamwe Muslim Association ni kina nani na tuhusishana na nini. Shukran.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Amma ba'd. Kama tulivyo tangulizwa kukaribishwa na ndugu yetu Gaddafi, ni kwamba sisi Changamwe Muslim Youth Association ni kikundi ambacho kiko based huku Changamwe na tunajihusisha sana na masala ya jamii, namna gani tutaendeleza jamii katika kuboresha mujtama na kuhakikisha kwamba tunatoa jamii katika sehemu moja na kuwafikisha katika sehemu ya pili ambayo ni bora na itakuwa na manufaa kwa Waislamu wote na katika mujtama wote kwa ujumla. Lengo letu ama chama chetu kinaongozwa na vision inayosema our vision is to be a leading Muslim youth group in propagating community development. Hiyo ndio vision yetu. Tuna mwamko na tunataka tuone namna gani vijana tutakavyowaboresha na kuwainua katika nyanja tofauti tofauti, ikiwemo kuwaboresha katika biashara na mambo mengine kama tutakavyokuja kueleza baadaye. Na mission yetu kama chama ni offering higher standard of education, better security and engaging young Muslim youth in sustainable development through community participation. Hiyo ndio vision yetu na hii ndio mission yetu ambayo tumekuja nayo kama chama ili kuhakikisha tunabadilisha muonekano wa vijana wa huku Changamwe na baadaye tukiafikiwa katika maeneo mengine ambayo tutakao kuyafikia. Objective zetu kama chama cha Changamwe Muslim Youth Association tumezigawanya katika maeneo makuu mawili ambayo ni ya social na economy. Ya economical na social ni katika mambo ambayo tutazingatia sana.
Kwa sababu katika social ndo tuko sana katika upande wa social, katika kuhakikisha kwamba tunasaidia katika kuboresha afya, katika community development kwa through projects tofauti tofauti kama kusafisha jamii, kusafisha maeneo tofauti tofauti katika jamii. Jingine ni kuhusu elimu, na tumejaribu kuboresha elimu hasa katika nyanja za darasani na kupitia mitandao ya kijamii. Tunao maustadhi ambao tuwarekodi na kuhakikisha kwamba mitandao inatumika katika nyanja ambazo ni nzuri na si kutumika katika upande mmoja peke yake. Na pia tunao madrasa ambayo iko chini ya uangalizi wetu, tunajitahidi japo kuna changamoto nyingi, lakini yote ni kuhakikisha kwamba